Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Waheshimiwa makamishna, viongozi na wawakilishi wa vyama vya siasa mliopo kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere, wananchi wote wa Tanzania na mipaka na nje ya mipaka Tanzania, hatimaye tunafikia zoezi letu la mwisho la uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 wa kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makamu wa rais, wabunge pamoja na madiwani. Sasa baada ya kumaliza zoezi la kufanya ujumlishaji na kuhakiki matokeo ya kura kwa kila chama na kwa kila jimbo, vyama vitano vimesaini kati ya vyama vinane vilivyosimamisha mgombea kiti cha rais. Kwa mujibu wa Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura namba 143 na kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Tanzania, haizuii mamlaka ya tume kwa chama kutokusaini ili tume itangaze matokeo, ama haizuii tume kuendelea na shughuli zake iwapo kama wakala au mgombea wa chama fulani kutokuwepo. Samahani, ni vyama sita, samahani Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vyama sita vimesaini kati ya vyama vinane. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutoa maelezo hayo, naomba sasa kwa heshima na taadhima ni kunyanyua uje utusomee asilimia au kura zilizopata kila mgombea na hatimaye kutangazia mshindi wa kiti cha rais. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi, jedwali la matokeo ya uchaguzi wa rais. Wapiga kura walioandikishwa 23,161,440. Waliopiga kura 15,589,639, sawa na asilimia 67.31. Kura halali milioni 15 193,862,862, sawa na asilimia 97.46. Kura zilizokataliwa 402,248, sawa na asilimia 2.58. Matokeo ni kama ifuatavyo. Anna Elisha Mghwira ACT amepata kura 98,763, sawa na asilimia 0.65. Chifu Lutalosa Yemba ADC amepata kura 66,049, sawa na asilimia 0.43. Dr. Magufuli John Pombe Joseph CCM amepata milioni 8 laki nane themanini na mbili elfu, mia nane themanini na mbili elfu mia tisa thelathini na tano, sawa na asilimia 58.46. Lowassa Edward Ngoyai Chadema amepata 6,072,848, sawa na asilimia 39.97. Hashim Rungwe Spunda Chauma amepata kura 49,256, sawa na asilimia 0.32. Kasambala Janken Maliki NRA amepata kura 8,028, sawa na asilimia 0.05. Kasambala Janken Maliki NRA amepata, narudia hiyo, amepata 428,000 kura sawa na asilimia 0.05. Limo Macmillan Elifasio TLP amepata kura 8,198 sawasawa na asilimia 0.05. Dovutwa Fahami Nasoro NRA. Dovutwa Fahami Nasoro UPDP amepata kura 7,785 sawa na asilimia 0.05. Nitarudia ile NRA. Kasambala Janken Maliki NRA amepata kura 8,028 sawa na asilimia 0.05. Kwa mujibu wa ibara ya 41 kifungu kidogo cha 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1977, mgombea wa kiti cha urais atatangazwa kuwa amechaguliwa kwa kura nyingi zaidi kuliko mgombea mwingine yeyote. Aidha, kwa mujibu wa ibara ya 47 kifungu kidogo cha pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1977, mgombea wa kiti cha urais akichaguliwa basi na mgombea mwenza wake atakuwa amechaguliwa kuwa makamu wa rais. Kwa kuwa Mheshimiwa Dr. Magufuli John Pombe Joseph wa CCM amepata kura nyingi zaidi kuliko mgombea mwingine yeyote, kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kwa mujibu wa vifungu vya 35E, 35F8 na 81B vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343, ninatangaza rasmi matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2015 kwamba: 1. Mheshimiwa Dr. Magufuli John Pombe Joseph amechaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 2. Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu amechaguliwa kuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.